Wakati mwingine mzuri sana hapa ST Bongo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu tena kwenye Chill na Sky, ambapo mazungumzo haya yanawakutanisha mimi pamoja na watu ambao unawafuatilia, unawafahamu, na kupitia show hii unawafahamu vizuri zaidi. Leo nakwenda kuzungumza na Muki kutoka kundi la zamani la Makomando. Halipo sasa hivi, atatueleza kama litarejea siku za usoni na nini kilichotokea mpaka kila mmoja, yeye Muki, Freddy Wayne ambaye naye ni memba ama alikuwa memba wa kundi hilo, naye anafanya kivyake. Kwa hiyo sasa hivi kila mmoja ni solo artist. Ana kazi yake mpya inaitwa Nauza Maji, ambayo amemshirikisha anaitwa Rasco nani?
Rasco. Rasco Sembo.
Rasco Sembo, au sio?
Mtoto wa Mwanza huyo.
Itafute ngoma hii hapa ya Muki mpya kabisa, kamshirikisha Rasco, inaitwa Nauza Maji. Ndo ngoma yake, lakini kuna mengi ambayo amekuwa akiyafanya kabla ya hiyo ngoma kama solo artist. Muki, karibu sana mzee.
Bana, asante sana, asante.
Mambo yanaendaje?
Ni hatari, tunakimbizana na mji.
Mnakimbizana na mji.
Mji umekuwa wa moto.
Mji umekuwa moto. Utaniambia kwa nini iko hivyo? Kwa sababu naona juzi tulikuwa tunapiga story hapa, Chidi analalamika na nini, na kaniambia kwamba hali iko hivyo kwa watu wengi sasa hivi. So tutaongea mengi zaidi, lakini kwanza ni kupongeze kwa kuachia kazi yako mpya. Hii ni ya ngapi katika zile ambazo umezitoa kama solo?
Hii ni kama ya saba hivi nahisi. Ya saba ya.
Okay.
Ya saba ya.
Kwa hiyo kimwendo sasa ukiwa kama Muki unayejitegemea.
Ya imekuwa ni mwendo na mapokezi yake imekuwa watu kama wanakuja, wanakubali, alafu yani inakubali nakataa, inakubali nakataa.
Inakubali nakataa.
Lakini nahisi ni moja tu ya changamoto ambazo ukiwa unatafuta mashabiki au kwenye biashara.
Okay. Yeah.
Ili biashara labda kuna kitu gani ambacho hapo labda ili wakubali moja kwa moja. Kwa hiyo labda ndio hivyo tunaendelea kutoa kazi.
Okay. Naona pia ndugu yako Fred naye anapambana kivyake.
Ya tunapambana, Fred anapambana kule na mimi napambana huku. Na sio kama kupambana kwetu tunamaanisha kwamba Makomando haipo. No. Makomando ipo, tuligombana lakini tukaja tukapatana na tukaachia kazi moja. Na tukaachia kazi kama mbili hivi. Lakini unajua mziki kadri siku zinavyozidi kwenda unakuwa kama unakuwa na unakuwa unabadilika na invest za mziki zinazidi kukua kubwa na kunahitajika kuwa na watu kama wewe unafanya mziki, umeelewa? Kwa mfano kama mimi nafanya mziki au Makomando ni brand kubwa, lakini brand ambayo ilitakiwa iwe sasa hivi iwe na watu na management kubwa au uwekezaji wa watu ambao wameweka hela yao pale ili brand izidi kuwa kubwa, lakini nothing, bado hakuna watu wala hiyo wala wawekezaji.
Okay.
Kwa tunabaki tunafanya mziki kwenye hali ngumu kidogo, umeelewa? Ndio maana hata utoaji wa kazi unakuwa sio kwa wakati, na hata kama ikitoka kazi inakuta promotion yake sio kubwa, ya ambao mwisho wa siku hadi watu wengine haiwafikii. Mashabiki zetu hawajui kama Makomando wametoa kazi, umeelewa? Kwa hiyo mimi na hiyo ndo changamoto ya sasa hivi ya Makomando. Haya, ukija kwangu mimi Muki ndo yale yale pia. Ni natoa kazi lakini mashabiki pia ni wanachelewa kuipata kazi yangu. Kwa hiyo dakika mwisho nasikia mtu anakuuliza ukikutana naye, "Oh, vipi? Mbona kimya?
Mbona kimya wakati umetoa ngoma kibao mzee?
Mimi na wimbo mpya tayari sasa hivi unachezwa huko hapa, huko hapa. Vipi kimya?" Lakini kaja nikagundua labda sasa hivi mambo mengi yamehamia kwenye social media au social network hizi Instagram, umeelewa?
Yeah.
Au TikTok. Wengine sisi hatukuwaigi kujiunga kwenye TikTok au kuweka mazingira vizuri kama inakuja TikTok au Instagram. Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo, tunabaki tuko nyuma. Lakini sio kama hatutoi kazi, tunatoa.
Kuna interview moja ulifanya nadhani mwaka jana, ukasema hili kidogo, ukisema kwamba sasa hivi ulikuwa unazungumzia wimbo wako kwamba ndani ya miezi mingi tu una views 2,000 nadhani. Na ni kitu ambacho nilikiona pia kwa msanii mkubwa sana, sitamtaja hapa, ambaye ni mkubwa, yani ukiangalia Instagram ana followers labda 500,000 kuelekea 6, lakini ndani ya siku moja video nzuri kabisa ambayo ni ile lyrical video mashairi ilikuwa imepata views 1,000. Sasa mimi nikawa najiuliza nikasema, Mashabiki sasa hivi wako selfish sana. Yani ni kama wana wasanii wao tu. Yani kama wewe sio WCB, kama sio wa kwa Kiba, ama kama sio wa kwa Harmonize, Konde Gang, mwingine hawana habari naye. Unahisi ni hivyo kweli?
Pia inawezekana. Inawezekana pia ikawa ni hivyo. Inawezekana.
Moja kati ya sababu kwa nini wengine hawapati hiyo exposure kama ambayo wanastahili kupata, si ndio?
Ya pia. Inawezekana. Sasa sijajua mashabiki tunaimba wanamuziki tuko wengi Tanzania, lakini sijui mashabiki wote wapo, sijui wapo kwenye hizo lebo tatu ndo wanazozishabikia.
Kwani focus unahisi ni hivyo pia unaona?
Lakini kwa sababu kama umesema hapo, kama mtu ana viewers, ana followers 500,000.
Ni msanii mkubwa na nikwambia ni mkubwa ya.
Alafu ni mkubwa, ameachia ngoma, kwa nini viewers wao wachache hivyo? Umeelewa? Lakini pia inawezekana, unajua kila siku tunavyozidi kukua mambo yanabadilika. Mashabiki ambao kama sasa hivi umeanza labda muziki una miaka 5, unaondoka na mashabiki wako. Kuna mashabiki wengine wanaokoka labda wataki tena kusikiza muziki. Kuna wengine Mungu anawachukua wanatangulia mbele za haki. Sio, umeelewa? Kwa hiyo unapunguza nini? Mashabiki ambao walio kufollow. Sababu wengi pale hata una followers labda milioni, mwingine hata ukiangalia pale chini watu wanao like utakuta mtu ka like watu 1000 au 10,000. Anawazo mtu lakini followers ana milioni 3.
Wengi sana wanaomfollow.
Umeelewa? Au video amepost pale, labda video ya kwangu mimi nimepostiwa nauza maji, imepostiwa na nini fulani labda Instagram page fulani kubwa, unakuta pale mtu alioenda kuview pale wameangalia watu 4,000. Unajiuliza, ukiangalia huko watu milioni 5, mbona ukapost hapo wameangalia watu 4,000? Ina maana hao wengine wako wapi? Ina maana kuna maroboti pia na huku kwenye Instagram au kuna michezo gani? Au ndio nakuja pale au hawajavutiwa na hii kazi yangu iliyopostiwa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri hapo inawezekana ikawa watu wapo kimagrupu sana sasa hivi tofauti, lakini hata ukiangalia kama kimagrupu, mbona kuna mtu kama Jay Melody anakuja vizuri, Mario hivyo anafanya vizuri, hawapo kwenye, au nao pia wanasapotiwa na watu ndani kwenye huo ushindani.
Nandy.
Kuna watu nyuma yao wanawasapoti ambao mimi na wewe hatujui. Pia inawezekana hivyo labda.
Yeah, I think sababu ni nyingi za aina hiyo, lakini ukiangalia hata sasa hivi angalia tu ukubwa wa wasanii tulionao hapa Tanzania. Hata ukianza kuangalia hapa list ya numbers watu wanaofanya vizuri, utaona list ni walio nje ya hizi label ni wachache sana ambao wanaingia kuwa na namba zile zile kama za hawa. Kwa hiyo nadhani hiyo ni sababu mojawapo, na pia ile hata unajua sisi tunaiona pia kwenye story tunazoziweka. Kuna msanii ambaye ukiweka story yake ni mkubwa kabisa, watu hata hana muda wa kuangalia, lakini ukiweka hizo story za hao. Kwa hiyo nadhani hiyo ni moja kati ya sababu ambayo naiona Tanzania peke yake. Kenya, sijui Uganda, sijui wapi, hivyo vitu havipo. Nadhani tunafurahi kwamba tuna hawa wasanii wakubwa wanaofanya vizuri, lakini nahisi kuna madhara yake makubwa ambayo yanawaathiri watu kama ninyi pia.
Madhara yanatuathiri watu kama sisi ambao uwezo tunao na vipaji na kweli tuna muda wa kufanya vitu vikubwa na tuna mawazo hayo ya kufanya vitu vikubwa na sisi tuje kufika kwenye level zao za hawa watu.
Kweli.
Lakini pia naweza siwalaumu mashabiki, kwa sababu pia mashabiki pia wanatengenezwa na hizo timu. Kwa mfano, inawezekana labda kama hizo timu ulizozitaja kama labda WCB wameweza kuwa labda wameinvest kwa watu ambao wana simu, watu ambao wanamiliki nini smartphone. Umeelewa? Labda watu wana watu labda 200 kwenye page, labda wana page 200. Kwa zile page 200 zile zikiposti zote kwenye Instagram, alafu zikimponda timu fulani, lazima timu fulani nao wana page zao, na wao watafanyaje? Watarudisha mashambulizi. Kwa hiyo kuna timu pia nayo itafanyaje? Itaingilia pale, ionekane tu kwamba imeingilia. Kwa sasa sisi mashabiki ambao walikuwa wamekaa huko wanaanza kufuatilia, na dakika mwisho ila pia wagundue hapo hapo, mwisho wa siku hata hizo timu ambazo mashabiki wanazozifuatilia kwa sana, afu wanatuacha sisi wengine ambaye hatuna hizo timu. Sisi tunafanya tu, tukipenya tumepenya kwa bahati za kimungu. Sasa hapo Bwana asante mmetusaidia. Je, na hapo ndo nimepata tobo. Wajue mashabiki pia, mziki pia, hawa watu wanazidi kuwakuza lakini hawaendi na mziki bora. Kwa sababu inaokuwa sana ni pale ni kiki sasa. Ndio maana unajikuta inafikia hatua sasa hivi wasanii au mwanamuziki yuko anakaa kwanza chini kufikiria kabla ya kutoa wimbo, anafikiria atafanya tukio gani lianze kuzungumziwa na story gani izungumzwe ili watu waende kuifuatilia ile story.
Aje na story gani itakayozungumzwa?
Ndio anatoa wimbo. Sasa dakika mwisho unakuta story inakuwa kubwa, wimbo mdogo.
Wimbo mdogo. Okay.
Si umeelewa? Wimbo unakuwa mdogo. Lakini sasa bado hapo hapo bado ana faida. Sababu yeye bado anakuwa kibiashara, yeye anazidi kujulikana. Kwa hiyo wimbo hata uwe mdogo uwe mkubwa, yeye bado unamjua. Umeelewa? Mwisho wa siku. Lakini hapo hapo kuna madhara. Story inavyozidi kuwa kubwa, kuna nchi kama Kenya, nasikia Uganda, sijui wapi, watazipata hizo story.
Kweli.
Mwisho wa siku wataona huyu ni mwanamuziki, wataenda kuzifuatilia kazi zake. Wakishaenda kuzifuatilia kazi zake, wakiona kazi zake mbona hazina ubora, inakuwa tunachekwa pasipo sisi kujijua. Unao ndio msanii wao mkubwa au hao ndio wasanii wao wakubwa. Ndio tunawajua, lakini mbona kazi zao video kali, lakini mbona ukisikiza wimbo hauna, yani hauna, sio wimbo tuseme useme huu ni wimbo. Au okay huyu anaimba na kucheza mbona, lakini ndio bahati mbaya au bahati nzuri, mimi naiombaga hiyo itokee. Leo kama interview itafika mbali nchi zingine au mashabiki wa Tanzania wakiipata, itokee tu waje kuona kitu kwa watu wengine ambao kama sisi hatupo kwenye hizo timu.
Sawa sawa.
Umeelewa? Lakini sasa hapo hapo tena nakuja na hizo timu, wakishaona kuna mtu fulani anakuja moto, watajitahidi wamkusanye, wamuingize katika wigo wao ili naye wamweke kwenye utimu. Si umeelewa?
Ukimaanisha kwamba wataanza kumchukia
Utakuwa ina maana kama sasa hivi inawezekana nani ya Mario akawa timu Konde sikashafanya tayari collab, ana collab.
kwa sababu alifanya collab na lakini amejitahidi sana kuwa karibu na wote naye.
Maana sawa, amejitahidi.
Lakini nadhani kuikwepa ni ngumu pia. Kama ukishafanya na huyu anakugroup wa wewe huku.
Kukwepa ni ngumu, yani ina maana kesho, mfano kama kesho labda Jimmy afanye kazi, atoe kazi na nani na Mbosso au na Rayvanny.
Mbosso sababu Yeah. Utaona mlebo kwamba huyu ni wa upande huu hapa.
Kwa hiyo katika matukio, kwa hiyo umeona kumbe alienda tu amefanya tu kazi.
Yes, yes.
Matukio yoyote ambayo atakayofanyika WCB, Jay Melody atapendekezwa pale. Kwa hiyo kuna watu timu Kiba huku, kuna timu Konde, wanaweza akamkunjia au akamtafutia tu ateleze tu wewe vipi?
Wanamkunjia. Yes. Sasa hayo ndio madhara tulionayo.
Ndo madhara ambayo sisi wengine sasa mwisho wa siku ndo kama Muki katoa nauza maji, wimbo ambao ni mkali, angalie anaangaliwa kisa nani, Jay Melody au Rayvanny alijikwaa bwana.
Okay. Hawauangalii. Okay.
Umeelewa?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi ndio hivyo.
Ndio hicho ambacho nilikuwa namaanisha na ni madhara yake nimeyahisi kabisa.
Inakuwa sasa hivi tunafanya tu kiki, sio muziki.
Okay. Sasa track yake mpya by the way nikukumbushe tena inaitwa Nauza Maji. Fanya kuitafuta tafadhali, mpe support. Muki anapambana sana. Well, nataka nijue sasa kwa nini Freddy na Muki wakaamua kwenda kila moja njia ya kwake? Kwa nini Makomando ilivunjika? Mligombana nyinyi hela hizo?
No, sio hela.
Nini?
Ilitokea misunderstanding baada ya kufanya show za kampeni za hayati Magufuli.
Oh, wakati anaingia sasa au ya pili?
Ile ya kwanza ile itaingia 2015.
Okay.
Tulizunguka tukajikusanya tukapata hela yetu. Kwa hiyo katika kujikusanya, kwa sababu sisi ni kundi, tukasema hapa kwa hizi hela tukinunua kila mtu gari yake, hatukupata hela nyingi sana, lakini ilikuwa alhamdulillah ndio mara ya kwanza pia kupata ile hela. Tukisema kila mtu hapa anunue gari yake kwa hela yake, hela itawahi kuisha, tusifanye vitu vingine. Unaelewa? Kwa hiyo hapa tujikusanye tuchange pesa. Kwa hiyo tununue gari moja ambayo tutakao share itakayotusaidia kama hivi kwenye interview unaenda kwa Sky, unaelewa? Au unaenda wapi, unaenda wapi? Tukaelewana fresh. Sasa kuna jamaa ambaye Malaika unamfahamu, unamkumbuka?
Mwanamuziki Malaika.
Malaika yule mwanamuziki.
Namfahamu.
Yule kipindi tunakabidhiwa zile pesa akatuambia, Muki, kama mkitaka gari kwa hizi pesa, manake tulikuwa tunalipwa nusu nusu. Na kwa mfano kama tumefanya show wiki hii labda tunaweza tukalipwa wiki inayokuja.
Ya show hii. Kwa kama tulifanya show 5, kwa tunakuwa tunalipwa bwana, basi mnalipwa show hii, lakini show inayofuata mtalipwa siku fulani. Kwa kama leo tumelipwa labda milioni 5. Kwa katika 5 bwana tukasema tuchukue milioni 4 tukaitangulize. Umeelewa?
Mm.
Tukaitangulize kwa sababu gari tulikuwa tunachukua gari ya milioni 8. Gari ambayo ndio tumeanza nayo, yani kwa siku tu sisi hapo tukaona milioni 8 tunanunua gari jamani. Ni hela nyingi sana.
Kweli kweli.
Umeelewa? Yule akatuambiaje? Kuna mtu mimi, mtu wangu anauza, anafanya kazi ya magari. Kwa nini msitoe huku? Mkatoa nusu, mkitoa tu hela nusu, anawapeni gari. Kwa sababu kashafanya hivyo kwa msanii huyu, kwa msanii huyu, kwa msanii huyu. Nikamuuliza, "Ha, ndio maana na gari ya mtu fulani yule katupata Mimi nikawa nashtuka ile kwamba mtu fulani mbona ana drive wakati juzi tu alikuwa anatembea, leo ana drive. Kumbe amepata kutoka kwa staili hii hapa. Akasema basi na sisi tunataka. Ndio mimi nikabeba ile hela nikamkabidhi. Nikamkabidhi Simple, anaitwa Simple the Boy, nikamkabidhi. Akaipeleka pale hela kwa Malaika. Akaniuliza gari mnataka kwa lini? Fred, before ya kutoa ile hela nikamwambia Fred mwenzangu, oya, natoa hela basi. Akaniambia wewe ukitoa kwa sababu tunaaminiana sana. Sawa. Sasa akanipigia simu akaniuliza gari unataka muda gani? Nikamwambia hata kama sasa hivi ipo niletewe hapa. Ah, kuna gari inatoka ile nahisi ilikuwa mwezi wa, nahisi kama ilikuwa kwenye mwezi wa 9 hivi, sina uhakika. Lakini akaniambia kuna gari sasa hivi hapa gari hamna. Gari zinafika mwezi wa 12, mwezi wa 12 unaweza kusubiria. Nikamwambia kama mwezi wa 12 hamna. Sitaki, niletee. Na huku naye Baraka the Prince aliniambia Muki, ukitaka gari kuna mwanangu, hii gari inayotembelea iko sokoni. Pia mtalipa nusu. Na wakati huo ninapoongea na Malaika, Baraka ananisubiri huko. Mimi nikamstopisha Baraka, nikamwambia Baraka basi nishapeleka huko hela. Kumbe mpaka sasa hivi naweza mimi juzi nimekaa na juta nikasema kwani ile nisingempeleka kwa Baraka tu. Gari iko kabisa. Malaika akaniambia huku gari hamna. Sasa akaniambia basi niletee hizo hela. Akaniambia poa. Yaani dakika mbili nyingi namba ngeni inaingia. Ya huyu jamaa anauza magari ambayo yuko na Malaika. Akaniambia Muki, umetoa hela unataka gari? Nikamwambia lakini gari hamna. Huyu bwana mwanamke huyu hajui kufanya biashara bwana, hajui. Gari mimi ipo gari mwezi huu hapo, huwezi kuvumilia mwezi unaokuja. Gari inakuja. Nishaagiza gari ziko njiani. Nikamwambia kama ni hivyo basi fresh, mimi nakuamini. Akaniambia usijali mdogo wangu, tena gari kali kweli inakuja. Nikamwambia poa, basi hiyo gari ikifika unikabidhi uniite. Maana makubaliano ni hivi na hivi tulivyokubaliana. Akanambia nitawapeni na nikishape mimi mnatembelea afu mtanimalizia hela. Nikamwambia sawa, kwa sababu na hela tulikuwa tunazo. Zipo hatujalipwa. Yaani hatujalipwa kule bado. Nikamwambia fresh fresh. Mpaka sasa hivi ninavyoongea nawe, maana hapo katikati sikwambii. Mpaka sasa hivi yani. Hapo katikati kuna vioja mpaka kwa mapolisi tukapelekana, sijui Oysterbay kesi kafunguliwa, sijui mambo kibao. Maana tena ujinga. Yaani mimi sijui mnaamini sana mtu. Ile gari huo mwezi ukapita, ikapita kama miezi mitatu. Halafu miezi mitatu hiyo katikati pale tukaenda Lumumba hapa nani hapa pale chama cha CCM pale makao makuu pale.
Yeah.
Tukaenda pale tukamaliziwa pesa. Kwa hiyo katika kumaliziwa yeye yuko nje. Akamwambia vipi? Kama nani? Akamwambia gari yenyewe hujaleta. Sasa wewe nipe. Ah, hamna. Sikiza ile pale gari ime nani? Ngoja nikuchagulie gari nyingine. Katikati kabonyeza. Kwambia hapa vipi? Kwambia hapa fresh. Hizi zote ziko njiani. Ile pale kuna mtu kashachukua. Akamwambia kwa hai afu hii milioni 7 tu. Ile ilikuwa nani 7. Nikamwambia fresh. Ehe, before ya kumalizia ile hela kuna gari ikafika, ile gari yetu ile ikafika. Ilipofika tumepigwa, akatupigia simu ile naenda gari mpya. Nikafungua mimi, ananiambia funguo, chukua funguo, na nikafungua ile gari naingia na ndo naiangalia. Sasa nafunga mlango hivi, niwashe mwambie Fred ingia tusepe. Ananiuliza mnaenda wapi? Kamba tunaenda wapi sasa? Tunachukua gari yetu. Ah, mnimalizie kwanza hela. Kamba tunakumalizia hela kata tujakubaliana hivi. Wewe tumesema sisi tunatembea nayo hii alafu ndio tukupe. Tukumalizie. Ah, sasa hivi mmegari unajua nimewapa wenzenu kama nyinyi wengi mnanisumbua. Nikamwambia fresh. Fred akaniambia nikamwambia oya Fred fresh bwana tuondoke. Nyinyi malizeni. Nikamwambia basi tuambie na sisi tunaomba tukupe sharti hili moja. Hiyo gari tusiione barabarani. Yaani usimpe mtu yoyote.
Akanambia siwezi kumpa mtu, sawa. Baada ya wiki mimi gari naiona barabarani. Inatembea, nikampigia simu, "Oya, gari mbona naiona?" Ah, hiyo kimeenda kimerudi si hivi. Nikamwambia sikiliza, hiyo gari sisi hatutaki, tunataka gari mpya. Nikamwambia sawa. Sasa ndo gari mpya haikuja. Ndo sasa siku hiyo tunamaliza hiyo hela, tuko pale Lumumba. Umeelewa? Ndo ananionyesha sasa. Hapo uzuri nilikuwa na dada Shishi. Shishi nikamwambia, Shishi akaniambiaje? Shishi akaniambia njoo, hiyo hela iko wapi? Unayo hapo hela? Sasa akaanza kaongea na rubani, hawa watoto wanahangaika wanatafuta hela hawa. Wamenunua gari, wamejichanga wachukue gari. Wape gari yao. Na bwana mimi kweli nawapa gari hapa. Muki, malizia hela hiyo. Mimi nimemalizia ile milioni 3 kwa milioni 7.
Mkawa amempa 7 zote.
7 zote sasa. Gari haijafika hapo. Fred naye anasikia pale. Fred pia hapo alikuwa yupo kaondoka, Nesi aliondoka na Chege sijui maana yake tulikuwa tuko wengi. Nesi kaondoka na Chege tutakutana mbele. Nikamwambia bwana niko na Shishi hapa, Shishi ndo anashuhudia hapa na saini naandika mkataba. Sawa sawa. Shishi kati ya kaongea kuongea pale. Shi tumemaliza, mimi nikasema. Hiyo gari mpaka sasa hivi.
Haijawahi kuja.
Yule bwana, ile Mungu anamuona. Umeelewa? Hiyo gari mpaka sasa hivi. Sasa ikaenda Fred ndio akaanza kuhisi kama mimi nimempiga.
Akahisi umepiga. Okay.
Umeelewa? Yaani kwa sababu vile vitu ambavyo vilikuwa vinatusumbua, ule usumbufu wa kuamka asubuhi, kwa sababu kuna interview zingine unaamshwa saa 12 mpaka uanze na mambo ya Uber, sijui kipindi kile alikuwa hamna, mpaka uanze kutafuta taxi kutoka hapa na hiyo sehemu unapoenda kwenda kwenye interview, kuzifuata interview, labda kwenda na kurudi mnatumia 30,000, umeelewa?
Gharama.
40 inakatika. Ah, huwezi kusema upande boda. Umeelewa? Na ndio hivi mna watu kila mkipita mnaangaliwa na ile na kialama changu cha hapa ukitokea tu yule yule.
Makomando iko juu. Yeah.
Umeelewa?
Kweli.
Sasa bado tulikuwa tunapigwa interview. Kwa hiyo ikifika ile muda wa interview ule anaanza kuniangalia, umeona? Kwa hiyo lawama. Sasa mimi kaenda nikasipendi na wewe vipi? Mimi mwenyewe unafikiri napenda basi kwa hivi. Hii kwani hiyo gari alikuwa anapanda nani? Au anaendesha nani peke yako? Mimi mwenyewe sina naitaka. Sasa unanilaumu nini? Kwani hujui kama mtu tunasubiria hiyo gari? Sasa utata ndo kaanzia hapo. Kuna siku tulikuwa ngumi kabisa tunataka kupigana ile.
I say.
Karusha ukakwepa, karusha kwa kwa.
Mko wenyewe yani.
Bahati nzuri kuna mtu katikati hapo. Mtu akashika huyu akashika huyu. Gari hiyo. Umeelewa? Ikaenda Fred aniamini kabisa. Kumbe mwenzangu siku zote mimi nakaa hapa na mwenza kichwa. Yeye kashaenda Oysterbay kaandika nini, mimi nahitajika. Kwa mimi alikuwa mimi nilikuwa nataka sasa nichukue polisi niende kutiwa ndani.
Kaenda kukushtaki.
Baada ya kutiwa ndani ndo nimuite yule. Yule mwenye gari yule aliyotulompa hela yetu. Sasa mimi sijui niliwaza, sijui niligutuka nini. Uzuri kwa nakaa chumba kimoja, kwa hiyo yale makaratasi nikayaona. Na sasa alikuwa anatafuta timing ya askari waje kunikamata pale. Mimi nikayaona yale askari kaona jina langu. Hii si Arabi, hii si nani maelezo ya polisi haya. Nikamkaja tena nikaweka. Ndio akawa nikamzoea, kwani hivi vipi? Akaniambia, sasa mimi sielewi wewe nini wewe hapa polisi nitakuja askari. Yaani bora uende au wakufuate. Nikamwangalia. Nikamwambia mwanangu una roho mbaya sana. Nikamwambia tu una roho mbaya sana. Uko radhi unifunge mimi ambaye tunafanya kazi moja hivi au mimi niko polisi. Umetokea mchongo hapa maana. Utaenda peke yako. Ah, unanifunga kwa sababu ya gari ambayo tena mimi mwenyewe ninadai. Afu unatokea mchongo hapa milioni 100. Kwa inahitajika mimi niende niwepo ni sign hapa. Pa, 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 sign yangu ipite. Afu mimi niko ndani. Kwa sababu yule jamaa ikafika muda tukimpigia simu apokei. Sio hatujui tunampatia wapi. Sijui umenielewa? Mimi kile kitu kikakaa kichwani. Nikakosa sasa yale mapenzi nikawa naogopa. Nahofia naona yale mapenzi nilikuwa nampenda ni mwanangu nikasema hapana.
Umetoka mbali.
Nikasema upo lakini sasa mimi mwenyewe hata kama mdogo na mdogo wangu tumbo moja kwa sababu alikuwa zaidi hata wadogo zangu yani.
Uko na chuki kabisa sasa.
Umeelewa? Au zaidi ya mtu ambaye nimetoka naye tumbo moja. Kwa sasa lakini huyu kanifanyia hichi kitu anachokifanya hichi. Alafu tena mimi sijui hapa tu nimegundua. Kwa kuna chuki ikajitengeneza kwenye moyo. Na yeye kumbe chuki tayari muda mrefu ishajitengeneza.
Umeelewa? Ikaenda na hizi ile chuki sasa ikaja kudhihirisha. Unajue mimi na hofu sana na Mungu. Mimi na jambo lolote napendaga sana kumshirikisha Mungu. Na hisi Mungu labda ndo akatuachanisha kwa sababu yeye ndo alikuwa anajua ukweli. Kwa sababu wanaona hawa wanaishi kimapenzi ya uongo hawa. Umeelewa? Kuna ndo Makomando ikaja ikavunjikia Buzuruga pale Mwanza, tumeenda kupiga show huko na huko show mambo hayajakwenda vizuri. Kila mtu ana chuki zake, na tukazilisha chuki ikajitokeza kabisa. Bwana yeye wewe, lakini tu hakuna mtu aliyemtamkia mwenzake neno baya. Sijui nini, na mimi nimerudi zangu nikasema ngoja nitulie. Alafu kaangalia pia na tulikuwa tunaelekea maporomokoni. Yaani kwamba tunashuka kimziki. Umeelewa, tulikuwa tuna drop. Kwa sababu nahisi na hata ku drop kwa sababu zile chuki tulizokuwa tunaishi nazo. Umeelewa? Ndio mimi nikarudi zangu. Oh, nikatulia, ndo nikaanza mimi kufanya kazi za kwangu mimi mwenyewe 2010.
Wakati huu mnaishi pamoja au ibidi kila mtu ahame?
Mimi nilivyorudi nikakubali tu kuacha kila kitu. Nilikuwa na mahusiano kipindi hicho.
Ukaenda kupanga sehemu nyingine.
Kipindi hicho 2010 nilikuwa na mahusiano ambayo permanent. Yule mwenzangu alikuwa tayari kasha. Alikuwa na sehemu, nikahamia kwake ili nianze tena maisha upya, kujipanga upya.
Ukahamia kwake. Okay.
Ndo nikahamia kule. Kutoka kuhamia huko ndo mimi ndo nikaanza kujikongoja. Kwa sababu hamna tena hapo, inabidi nianze tena upya. Hapo hajui mtu yote. Nyimbo zinapigwa. Saa imetoka ile wanachezaji iko hoti ya kipindi hicho pia nasema iko hoti. Lakini uhoti wake ni kuleta faida. Yaani ni ngoma kubwa ambayo sio ngoma kubwa, ni si karibia nyimbo zetu zote ni kubwa mno. Lakini faida zake mpaka sasa hivi hatujaziona, hatujala hela ya muziki.
Ndogo. Hamjawahi kuifaidi.
Unaelewa? Pia hapa mashabiki wetu wajue. Yaani hata tunaishi kisanaa, kimziki. Lakini wanamuziki wenyewe kuna vitu kama ndo alichokisema Blaza Chidi hapo. Yaani mule mule hakuna hela tulioifaidi yoyote. Zaidi ya hela mpaka sasa hivi tume hela ya kampeni ndo tulipata, ndo kusema mziki kweli mtamu, na ndio ilikuwa milioni 25. Kuna kila show moja tulifanya kwa milioni 5. Tulifanya show 5.
Mkafanya show 5. Ndio hela pekee mlioifaidi kama Makomando.
Ndio hela ya muziki tuseme hii hapa hela.
Zaidi ya hapo hakuna.
Hakuna, nakataa, hakuna, yani hakuna. Nyimbo tunazisikia huku, unazisikia huku zinalia, unasema sifa nyingi. Kwa hata tulivyo separate show ambayo ilikuwa inatufanya tunaishi ni hizi ma concert, ma show. Umeelewa? Kwa tukipata huko tumedunduliza hicho kila shilingi ngapi? Tuna nani, tuna yeye, hivyo maisha yanaendelea. Sasa tumekuja kundi limevunjika. Mimi nitafanya show gani? Na ndio umeona sasa pia na ubaya wa kundi. Kwa nini nimekuuliza ile swali ili nije kwenye jibu lako?
Yes.
Ubaya wa kundi pia mkishagombana kama ukujitengeneza mwenyewe ukawazoesha watu. Kwa mfano sasa hivi wanaofanikiwa weusi. Weusi pale kuna brand ya Joh Makini.
Ndio ambayo iko hot.
Weusi hata ikifa Joh Makini anafanya kazi. Weusi ikifa Niki anafanya kazi. Anafanya show bado anapata mialiko.
Jinako anafanya pia.
Jinako anapata mialiko, lakini kuna kundi pia lipo.
Yeah. Lipo.
Na biashara inakuwa kubwa. Kwa hiyo wewe ukifikiria kuwaleta weusi lazima uanze kufikiria brand ya nani?
Jinako, Joe na Lodaizi naye kivyake, yeah.
Jinako, brand ya Joe, Lodize hapo, umeelewa walivyokuwa kubwa. Fikiria unawaleta kwa shilingi ngapi wale.
Hela nyingi.
Kwa hapo tu ukimpata tu Jinako kama Jinako, bei yake paka umlete. Si mchezo.
Kweli.
Umeelewa? Kwa sasa sisi Makomando, kwa nini kwetu Makomando ikawa sio hivyo? Na ndio mwisho wa siku tukaja kupata hasara tu, kundi lilipovunjika. Mimi kwa sababu mialiko, sasa utavunjika utani
Kwa sababu kundi lilikuwa kubwa zaidi kuliko mmoja mmoja.
kuliko mmoja mmoja.
Fred Wayne watu hawamjui, wanajua Makomando.
Walijui kama jina, wanajua Makomando. Mimi nilikuwa nikipita sehemu naitwa Kibega.
Kweli. Oh, okay.
Yaani jina Muki kama Muki anashindwa kulifahamu. Kwa sababu pale inayoandikwa ni brand ya Makomando na sura zetu tu, lakini sijui Makomando afu labda ikitoka kwenye picha yangu naandikwa Muki.
Kweli.
Sijui nini. Iko ilikuwa hamna, ni Makomando tu.
Du.
Kwa mimi nikitoka naitwa wewe Komando. Nikiitwa sana wewe Kibega. Kibega alivyotoka kaja kibaba baba, huwezi kuniita kibaba baba. Hauwezi kuniita lakini nambembeleza. Huwezi kuniita hivyo. Lazima tuite tu Komando.
I say, yeah.
Umeelewa? Kwa sasa Komando hajakamilika peke yake mpaka iwe Makomando. Umeelewa?
Fred na Muki.
Fred na Muki. Kitimbi cha pale. Maisha ya pale kuanzia 2017, 18, 19 mpaka 20.
Eh?
Miaka hii
4. Msoto.
Kundi tumekuja kurudisha 2019. Kwa hiyo mimi nikatoka na mawazo yangu ili sije tena ikaja hii hasara kufanyika, kujirudia, kwa sababu tunajua tunaaminika sana kwa mashabiki, uwezo wetu unajulikana. Tulivyorudisha kundi nikamwambia Fred, Makomando iwe kama kawaida, itoe kazi, lakini pia na mmoja mmoja atoe kazi. Hata kama itakuwa, najua itakuwa ni ngumu kuaminika peke yangu kwa mashabiki, lakini kazi nzuri haijifichi. Itakuja tu, itatoka kazi moja na mashabiki watakubali. Na watani kama ni mimi au kama ni wewe. Na hiyo faida yake ni ipi? Kama Makomando haijatoa hiti, Fred wewe umetoa hiti, wewe huwezi kuniacha mimi na kufa njaa.
Kweli.
Kupitia wewe utanibeba mimi. Mimi nimekuja nimetoa hiti, wewe hujatoa. Mimi nitakubeba wewe. Si mimi nipo kwa sababu mimi bado Makomando iko mgongoni. Yaani nitatokea nitapresent Makomando. Kwa hiyo ili tuzidi kusurvive. Na tena nikamwambia hasara yake ingekuwa kubwa zaidi endapo mmoja wetu angetoweka duniani. Anapo pia Mungu katuonesha tu kwamba mko kundi limevunjika, maisha mnaweza kurudisha.
Mnaweza mkarudisha ile nguvu bado, nafasi ipo, hamna namna.
Haya, mtu akifa kama Lord nani yule mwenzake wa Kenya yule
Yupi? Au tutoe mfano tu The Mafik alipofariki Mbalamwezi.
nani hao The Mafik Mbalamwezi, umeelewa?
Yes.
Lakini uzuri wa madai alikuwa tayari ametoa ngoma, umeelewa?
Mpaka leo The Mafik. Ah, okay.
Nani huyu bwana nakupata
Ah, unazungumzia nani?
Wizo on Radio, umeelewa?
Radio and Weasel. Yeah.
Pale ni ngumu sana kuja aliondoka ni umeelewa?
Weasel sasa hivi tumemsahau kabisa. Yeah.
Yaani ni ngumu hata kama atafanya collab na mtu ambaye atakuwa Weasel, labda anaweza akafanya collab na mimi sauti ifanane na nani? Na Radio, kumpigia makorasi. Si umeelewa? Lakini pale tabaki mtu mashabiki, ila angekuwepo radio.
Angekuwepo radio.
Umeona ile angekuwepo.
Kweli.
Angekuwepo inamvunja moyo Weasel. Ila lakini angekuwepo Weasel ni radio, wanatoa kundi. Lakini mmoja mmoja pia anatoa kazi. Yaani kesho Weasel kapiga chorus, kafanya labda na Sauti Sol, lakini ngoma ya kwake. Si naye katoa kafanya collab na nani, ngoma ya kwake. Alafu anakuja anapiga moja. Ili hata akipata mialiko Weasel kaenda kapiga show zake nani? Wapi kwa labda Ufaransa. Kajaza watu nyuma. Kwa hiyo lakini Weasel akikanyaga pale anampresent nani? Kwa hiyo ndo mimi hapa nilichokifanya, nimekuja na idea nikamwambia bwana hapa lazima tufanye hivyo.
Mwenzie radio.
Pia tukuze ukubwa wa biashara. Si umeelewa? Na pia hata kama imekuja imetokea mimi nimeondoka duniani au wewe umeondoka umetangulia mwenzangu, mimi bado siwezi kuiponza familia yangu. Mimi kuna watu wananitegemea. Umeelewa? Kuna watoto watajaji kwenda shule. Pia ukiangalia ukisema familia, inawezekana katika familia yenu wewe ndio umefanikiwa peke yako. Lakini familia wengine huku kote unaoibeba wewe wote hali ngumu. Kwa hiyo ndio ukawa ndo baba, ndo mama kwenye familia, watoto wa mjomba, sijui shangazi, sijui wadogo zako, sijui bi mkubwa, mama, sijui baba. Umeelewa? Kwa hiyo wote wanakuangalia Muki. Sijui umeelewa? Kwa sasa ukiondoka wewe, mimi tena na mimi basi. Ndio maana natoa kazi solo kama solo, na ndo Fred naye anatoa kazi solo kama solo. Na ila kundi lipo.
Lipo na mko pamoja, vikao mnakutana, mnayajenga kama kawaida.
Tuko pamoja, tunakutana. Yeah.
Ilibidi mzike, unasema bury the hatchet, malize ile bifu yenu. Lakini sasa hivi roho ziko sawa.
Ya bifu imeisha, mimi niko safi, mimi ni mtu wa kusamehe sana.
Hujui yeye lakini moyoni.
Sijui yeye.
Okay, lakini kwa mnapiga story kama kawaida.
Tunapiga story naye.
Okay.
Yeah, lakini kuhusu vitabia kila mtu ana tabia zake.
Oh yeah, sure.
Ila mimi nakaa peke yangu, yeye anakaa peke yake.
Okay, sasa.
Yeah, ili sitaki tena ijitokee ile.
Yeah, ile nyingine.
Kwamba tukikutana mimi naye tunakutana kikazi zaidi kuliko undugu.
Kikazi. Ule undugu haupo sasa hivi.
Ni marafiki ambao tunafanya kazi pamoja. Na nimefanya hivyo makusudi. Hiyo ni tutasurvive zaidi mipaka, yes.
Mipaka, kuna mipaka.
Yaani hiyo tutasurvive zaidi. Na ili ni fundisho, ni somo hata kwa ndugu zangu mabantu.
Yeah.
Wawe kikazi zaidi kuliko kuweka undugu. Wakiweka undugu au mazoea, sasa hivi kundi linakufa.
Ah.
Umeelewa? Au kundi lingine lolote. Yaani wajuane mipaka yao.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Na ili na biashara yao izidi kuwa kubwa.
Inabidi iwe hivyo.
Iwe hivyo tu.
Sawa sawa, hii hapa ni Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, mgeni wangu ni Muki kutoka kundi la Makomando, lakini pia anasimama kama yeye mwenyewe solo artist. Tunapata break fupi, tukirejea kuna mengine mazuri na ya kuzungumza, so stick around.